Chande akashtuka, akamwambia Roshni, kuua? Sijawahi kuua wala kufikiria kama nitakuja kuua. Sidhani kama nitaweza. Kwanza na wauaje? Roshni akamwambia, kweli kuua ni jambo zito sana, lakini linakuwa jepesi kama kuna chaguo moja kati ya kuua au kuuliwa. Nasisitiza, usipowaua watakuua. Mimi nitakupa chochote unachotaka kufanikisha mauaji hayo. Hata ukitaka nikupe njia ya kuwaua naweza pia, na ukifanikiwa kuwaua sijui nitakulipa nini. Yaani sijui, sababu utakuwa umetatua tatizo linalonitatiza muda mrefu sana. Chande akamwambia Roshni, kunja kushoto, ingia barabara ya vumbi, nyumba ya pili kulia, simama. Roshni akafanya kama alivyoelekezwa, kisha akasimama. Akamuuliza Chande, hapa ndiyo kwenu? Chande akamwambia hapana, ni kwa bondeni hapo, gari halifiki. Roshni akamwambia okay, sawa, naomba lifanyie kazi hili jambo, halafu utanijulisha. Roshni akavuta kidro kidogo kwenye gari, akatoa $200 na business card akampa Chande, kisha akamwambia tuwasiliane, namba zangu hizo. Chande akapokea, halafu akashuka kwenye gari. Roshni akaondoka. Chande akabaki anajiuliza ni bahati au ni balaa. Siku ya kwanza kazini anarudi nyumbani akiwa na $600. Kabla hajapata jibu la swali alilojiuliza, akashangaa kuona bodaboda ikija kwa kasi na kusimama mbele yake. Ilikuwa imempakiza mke wa mzungu. Chande akashtuka kumuona. Jambo la kwanza kuuliza, akamuuliza mke wa mzungu kwa lugha ya Kiingereza, umepajuaje hapa? Mke wa mzungu akashuka kwenye bodaboda, bodaboda ikaondoka zake. Mke wa mzungu akamwambia Chande, wapi tunaweza kukaa tuongee? Chande akamwambia pale chini ya mti. Mke wa mzungu akasema sawa. Wakapiga hatua wakaelekea kwenye huo mti, wakasimama chini ya ule mti. Chande akarudia lile swali, akamuuliza umepajuaje hapa? Mke wa mzungu akamwambia business card. Business card niliyokupa ina chip. Nimetrack mpaka nikajua ulipo. Sikia, kama nimeweza kukutrack wewe nikajua ulipo, sishindwi kumtrack mume wangu nikaweza kujua kila anapomfuata mzee Lolo pale Lindoni kwenu. Nilipokupa card nilitaka kukupata wewe tuzungumze nje ya Lindo. Mume wangu ana matatizo sana, huwa hawezi kufanya tendo la ndoa mpaka afanywe, lakini ni kujiendekeza tu, sababu wa kumfanya hivyo yupo. Miaka 6 sasa napambana na Lolo asifanye anachofanya na mume wangu, lakini sijafanikiwa. Kila akija mlinzi mpya atakaa miezi 2 au 3 anafariki. Mwaka jana aliletwa mlinzi mgeni, nilijaribu kuzungumza naye tuone anaweza kunisaidia vipi, lakini hakumaliza miezi 2 akafariki. Nimejaribu kuwaripoti ofisini mambo wanayoyafanya pale Lindoni ili wafukuzwe kazi, lakini imeshindikana. Sasa jana nilipokuona nikaona wewe unaweza ukanisaidia tukakomesha hili jambo. Chande akamuuliza mke wa mzungu, na kusaidiaje? Mke wa mzungu akamwambia miaka 6 bila raha na amani ya ndoa yangu, na kila ninavyojaribu kupigana nashindwa. Safari hii siko tayari kushindwa. Kuna $15,000, nataka ufanye unavyoweza uue wale wazee wawili. MwambaFix.